Hivi ni mara ngapi umewahi kuahirisha jambo alafu baadaye ukaja kujilaumu, ah, hivi kwa nini sikufanya muda ule? Kwa nini sikupika muda ule? Kwa nini sikuandaa ile kazi muda ule? Kwa nini sikufanya hii muda ule? Si unaelewa? Nikukumbushe tu, muda haurudi nyuma. Ikitokea ni bahati, muda haurudi nyuma. Ukipita umepita. Jaribu kwenda na muda. Jaribu kwenda na muda. Acha visingizio. Acha kuahirisha mambo. Acha kuahirisha. Yaani ile tabia ya kuahirisha mambo, acha. Jambo linatakiwa kufanyiwa ndani ya muda ule. Tumia dakika 3. Kwanza dakika 3 nyingi, tumia dakika 2 kuamua. Yaani dakika 2 ushafanya maamuzi, fanya lile jambo. Kusahihisha ni heri kuliko kuanza. Bora usahihishe, lakini ile idea isipotee. Usiahirishe jambo. Umepanga lile jambo, muda unaweza kufanyika, fanya. Usiahirishe. Ile tabia ya kuahirisha imewachelewesha watu wengi sana. Yaani usiwe mtu wa kugairi. Ah, najisikia vibaya, nitafanya kesho. Utafanya kesho, kesho inakuja na mambo mengine. Ndugu yangu, leo ni leo, kesho ni kesho. Kesho imepangiwa schedule nyingine. Linalowezekana leo lifanye leo. Yaani ambalo linatakiwa kufanyika leo, lifanye leo. Muda unauona bado upo. Uvivu kidogo tu, acha, usiahirishe. Fanya lile jambo kulingana na ulivyo kuwa umepanga. Mimi leo nitaka nikukumbushe. Usiwe mtu wa kugairisha, usiwe mtu wa kuahirisha jambo, usiahirishe. Fanya jambo kwa wakati, kuwa mtu wa ratiba, nenda na wakati. Majuto ni mjukuu. Wakati, kupa mfano mmoja kwa haraka haraka wakati namaliza. Kuna mtu alikuwa anajenga nyumba na kitu kile watu wengi wanakitumia. Ana yani katika ile eneo anakuja kujibana kwenye kaeneo kadogo. Eneo ni kubwa. Mwisho wa siku maisha yake yote anabaki kwenye kale kaeneo kadogo, lile eneo jingine linabaki tu. Sawa. Lakini wakati anaanza pale mwanzoni angekuja na maoni na mawazo yale yale aliyokuwa nayo toka anakuja kuanza lile jambo lake. Angetumia, yani angeenjoy na lile eneo lake. Usiwe wa staili hiyo. Usiwe mtu wa kuahirisha. Epuka, epuka, epuka hiyo roho ya kuahirisha. Usiahirishe, usigairishe mambo. Panga jambo, panga ratiba yako, nenda kulingana na ratiba yako. Usiahirishe jambo. Nenda na wakati, wakati haurudi nyuma. Asante sana. Leo nilikuwa na jambo fupi tu la kukumbusha. Usisahau kusubscribe katika akaunti yangu. Hiyo kengele iko hapo chini, chini ya hii video hapa chini kuna kengele, bonyeza hapo. Wakati mwingine napokuwa na jambo jingine tunashirikishana. Leo nilikuwa na hilo. Naitwa Wilson, hii ni UremboCorner. Tukutane wakati mwingine. Asante sana.